Mingi sisi tushawahi kusababisha kocha wa Yanga akafukuzwa. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi tunapocheza na Yanga tunaamini mchezo unakuwa mgumu. Kwa hiyo niseme tu wa mzunguko wa kwanza baada ya timu yetu tu kupanda kucheza ligi kuu tukiwa na kocha Selemani Matola, ndipo Ditram Nchimbi pale alitumpia hat-trick ya goli tatu na ikasababisha kila mtu kujua kama Polisi Tanzania inatoa changamoto katika vigogo wa ligi kuu.
Ndio. Ndio. Ni wachezaji gani ambao wapo hapo ambao ni tegemeo kubwa? Najua Tariki Sefu Kiakala mko naye hapo na wengine ambao mko nao, ni wachezaji gani ambao pengine mnaweza kama mnajivunia kwamba huenda Yanga wakaenda kukutana na mfupa mgumu? Tunajiunga na msemaji afisa habari wa Polisi Tanzania kwa maana ya Frenki Lukwalo, moja kwa moja tuzungumze naye. Frenki Lukwalo, habari ya muda huu?
Salama tu, habari za Jogoo FM, Mjini FM.
Safi, mnaendeleaje hapo?
Mungu anasaidia.
Tumekutafuta kwa sababu ya mchezo ambao mnaenda kucheza wa FA. Pengine tunataka tufahamu maandalizi yenu na mipango yenu kama Polisi Tanzania, na kwa sasa mko wapi? Mko Dar es Salaam, na kuelekea katika mchezo huo Polisi Tanzania ikoje mpaka sasa?
Tuko Dar es Salaam, muda tu tumeshazoea jiji la Dar es Salaam na maandalizi kwa upande wetu yanaendelea vizuri. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa maandalizi tunayokwenda nayo ni imani yetu kabisa kwamba tutafanya vizuri. Mpinzani wetu ni mzoefu, kwa hiyo ni lazima unapofanya maandalizi kukabiliana naye yawe ni maandalizi ya uhakika, na sisi tunatambua hilo. Kwa hiyo tunaamini hatapata mchekea katika mchezo huo, kwa sababu michezo ya nyuma yote ambayo tumecheza na Dar es Salaam Young Africans imekuwa ni michezo migumu na tumeonyesha ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata katika mchezo huu mambo hayatakuwa mepesi. Kwa hiyo maandalizi kwa upande wetu niseme tu kiuhalisia yapo vizuri sana, na tunaamini kabisa tutakwenda kufanya vizuri.
Siku ya kwanza mara baada ya kutangazwa kwa draw na mkaonekana mnacheza na Young Africans, kama Polisi Tanzania, ni kitu gani ambacho kiliwakumbusha moja kwa moja mlipokutana na Young Africans, hasa wakati mkiwa kwenye ligi? Kitu gani kinawakumbusha mkikutana na Young Africans?
Kwanza huwa ni mechi ambayo hatuiogopi sisi Yanga, hatuwaogopi, lakini huwa tunawaheshimu. Nafikiri umeelewa hapo.
Ndio.
Tunawaheshimu lakini hatuwaogopi, na sisi tumejifunza ujasiri, wachezaji wetu tumewajengea ujasiri wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaamini ujasiri huo huo ndio watakao kwenda kuutumia kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo niseme tulipopangiwa tulijua tu kwamba tutakutana na vigogo, na kigogo yoyote ambaye angekuja mbele yetu lazima tungekabiliana naye. Kwa hiyo ni wazi tumepata Yanga na inshallah Mwenyezi Mungu atatia baraka na hatimaye tutafanya vizuri katika mchezo huo. Tunakumbuka michezo mingi sisi tushawahi kusababisha kocha wa Yanga akafukuzwa. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi tunapocheza na Yanga tunaamini mchezo unakuwa mgumu. Kwa hiyo niseme tu mambo yatakuwa mazuri na tuendelee kuvuta subira, siku itakapofika tutawaonyesha. Sisi hata na Yanga wangeamua tuende tukacheze huko Guantanamo Bay, tungekwenda kucheza, wala hamna shaka.
Umezungumzia kumbukumbu nzito kidogo ambayo watu wengi watakuwa nakumbuka. Ni kocha yupi ambaye alifukuzwa mara baada ya Polisi Tanzania kuifunga Yanga?
Kuna kocha wa Yanga alikuwa akifundisha kutoka kule nani, nafikiri ni Burundi yule, kama sio Burundi ni Kongo.
Sio Lwandamina?
Baadaye alikuja kwenda Namungo, alikwenda kuwa kocha mkuu wa Namungo.
Ndio.
Kwa hiyo tuna kumbukumbu naye nzuri kabisa.
Mwinyi Zahera?
Hapana, si Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera tulikuja tukamchukua, sio Mwinyi Zahera. Kocha mrefu bwana. Alikuwa mrefu kidogo, smart kocha huyu.
Kutoka nchini Kongo. Yote katika yote ni mlimfunga goli ngapi?
Tulitoka sare. Baada ya kutoka sare basi ikawa na wao wamekwenda kupotea potea sana, naamini. Na siku hiyo hiyo kocha akapewa thank you. Kwa hiyo tunaamini, ndio maana nakwambia michezo mingi ambayo tunacheza na Yanga huwa inakuwa ni migumu sana. Kwa hiyo
Unaizungumzia sare ile ambayo Polisi Tanzania na Yanga kutoka 3-3 au ni sare ipi?
Hiyo 3-3 ilikuwa tunachukua ushindi shehe.
Ndio.
Sio hiyo, hiyo tumecheza kwenye ligi kabisa, wakati tunacheza tuko ligi kuu, tumecheza pale jijini Arusha, tumecheza pale jijini Arusha. Nikikumbuka nitawajuza wasikilizaji wa kipindi chetu hichi, nitawajuza tu kwa sababu siku bado zipo.
Ndio.
Nitawapa taarifa zaidi ili waweze kuona kwamba ni kwa namna gani tumekuwa tukitoa matokeo ambayo ni ya kusababisha dhidi ya Yanga.
Kumbukumbu ambazo pia nazikumbuka ni mchezo ambayo Yanga walicheza na Polisi Tanzania, na ndo kipindi ambacho Ditram Nchimbi akaonekana mchezaji bora kwelikweli, na baadaye akaja kumchukua kwa Polisi Tanzania mara baada ya kuonyesha mchezo mzuri na Yanga akapasuka na Polisi Tanzania.
Na ni kweli mchezo huo ulikuwa ndio mchezo wa mzunguko wa kwanza baada ya timu yetu tu kupanda kucheza ligi kuu.
Ndio.
Tukiwa na kocha Selemani Matola, ndipo Ditram Nchimbi pale alitumpia hat-trick ya goli 3, Na ikasababisha kila mtu kujua kama Polisi Tanzania inatoa changamoto katika vigogo wa ligi kuu.
Ndio. Yote katika yote kwa sasa maandalizi kuelekea mchezo wa FA. Amko kwenye ligi sasa hivi ni FA. Mnafikiri pengine Polisi Tanzania mnaweza kuwaondoa Yanga kwenye nafasi ya kwenda katika hatua ya 16 bora?
Inawezekana kabisa, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anafanya makosa anaadhibiwa. Kwa hiyo na sisi tunaamini kwamba tutafanya vizuri na tutahakikisha tunamuondosha kwa namna yoyote ile itakapowezekana, tunaweza kumuondoa. Na nilikuwa nakupa kumbukumbu ile ambayo kocha alikuza ni Cedric Kaze,
Ndio.
Kiliota manyoya.
Ndio. Sawa. Na vipi kuhusiana sasa na maandalizi yenyewe yakoje? Hasa tuangalie kwa upande wa wachezaji. Najua Frank Lukwalo unazungumza na wachezaji kwa ukaribu sana, unaangalia atmosphere, umekuwa mkongwe hasa katika sehemu ya habari, umekuwa nao karibu na kufahamu unapoenda kucheza na timu kubwa, kuna mwitikio gani wa wachezaji hasa kuitaka hii game?
Kwanza kila mmoja mechi anaitaka, wachezaji mechi wanaitaka, kila mmoja anaitaka mechi. Kwa hiyo ni imani kwa moto walionao, ari na morali yao iko juu sana katika kuelekea mchezo huo. Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Unajua mechi kubwa kama hizi ni mechi za kuwaachia wachezaji wenyewe waamue nini wanafanya uwanjani. Kwa hiyo kazi yao itakuwa ni kujituma ndani ya dakika 90, kukimbia isivyo kawaida, kuhakikisha kwamba hawatoi nafasi kwa mpinzani wetu kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kifupi ni hayo, mengine tuendelee kusubiria, nitaendelea kuwajuza ni kwa namna gani tumejiandaa.
Ni wachezaji gani ambao wapo hapo ambao ni tegemeo kubwa? Najua Tariki Sefu Kiakala mko naye hapo na wengine ambao mko nao, ni wachezaji gani ambao pengine mnaweza kama mnajivunia kwamba huenda Yanga wakaenda kukutana na mfupa mgumu?
Ukiacha Tarik Sefu Kiakala kuna Emmanuel Mpuka, kuna Dennis Kasbet Mushi, kuna Emmanuel Mpuka nimekutajia.
Ndio.
Wapo wachezaji wengi, kuna mpaka unanichanganya sasa, mpaka naanza kuwasahau sahau tena wachezaji wangu. Kuna Jamali Sudi Mtegeta, Nafikiri unafahamu hao watu ambao wamecheza Polisi Tanzania kwa ufanisi mkubwa ikiwa ligi kuu na sasa hivi bado wanacheza ikiwa katika championship.
Ndio.
Kuna goalkeeper John Nyakanda, aka Masapta, huyu alikuwepo enzi na enzi ndani ya Polisi Tanzania. Kwa tunaamini wachezaji wapo wa kutosha sana ambao wanaweza kuleta changamoto kubwa kwa timu ya Yanga.
Ukiachana na kwa maana Sefu Kiakala ambaye ni mchezaji wa zamani wa Young Africans, kuna mchezaji mwingine ambaye ana uzoefu wa mashindano makubwa, huenda naye akataka kwamba kuwaonyesha. Lakini pia vipi kwa vipaji vipi ambavyo vinaweza kama vinahitaji kwamba Yanga wawaone wachezaji au timu kubwa ziwaone, waende kaonyesha uwezo wao mkubwa katika mchezo?
Kwanza wachezaji wetu hawataki kuonwa na Yanga. Wachezaji wetu hawataki kuona na Yanga. Yanga sisi ndio tunaenda kuona kwao tunaweza kumchukua yupi, lakini wao kwetu sisi bwana ni taasisi kubwa bwana.
Sio wachezaji wa kwenda kwenda tu hovyo hovyo. Kwa hiyo niseme tu wako wengi tu wachezaji kama nilivyokutajia, Jamani Sudi Mtegeta amecheza Polisi Tanzania, amecheza Dodoma Jiji, amecheza Pamba. Wachezaji hao ni wachezaji wakubwa. Dennis Cuthbert Mushi amecheza na timu hii mpaka aliweza kuisaidia kufika katika nafasi ya tano kipindi cha Mwalimu Malale 50. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi chetu, lakini kuna maingizo mapya mengi tu ambayo naamini inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia mtayaona siku hiyo. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana Frank Lukwalo kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni Frank Lukwalo huyo, afisa habari wa Polisi Tanzania ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa kuhusiana na maandalizi ya timu ya Polisi Tanzania kwenda kukwana na wananchi Yanga katika dimba la KMC siku ya Jumapili. Nini ambacho kinaenda kutokea? Basi ni hayo ambayo tulikuwa tunapiga story hapa kuhakikisha kwamba tunaweka sawa na kila mmoja anafahamu kwamba kwenda kwenye mashindano ya CRDB Sports Federation pengine kuna chochote ambacho unaweza kukifahamu, lakini kupitia Like Media umeweza kusikia kutoka Polisi Tanzania. Story nyingi ambazo tumezungumza hapo, tumegusa kina Cedric Kaze mara baada ya kupoteza kutoka sare na Polisi Tanzania wakamfurusha, lakini mwisho wa siku tunakumbuka mengi sana kina Ditram Nchimbi wakiwa Polisi Tanzania ambao walifanya mambo makubwa na mazuri sana pale Polisi Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni kushukuru sana ambao umechagua Like Media. Endelea kusubscribe. Kama hujasubscribe basi subscribe na comment na kulike pia, inakuwa ni jambo jema kabisa. Lugano Israel ndio jina langu. Mpaka wakati mwingine. Chao.